Ikiwa ni siku nyingine njema tunakutana kunako kambi la Nyegezi, mtaa wa Nyegezi hapa jijini Mwanza, ambapo kambi hili toka lilipozinduliwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita, leo hii linahitimishwa na tumebarikiwa na vitu vingi sana. Na hii ni ripoti ya leo kwenye mtaa ambapo inakuletea na kukujuza kila ambacho kilijiri kwa wiki nzima, huku kukiwa na mafundisho mengi. Nafahamu kwamba katika huduma kwamba alihusika kufundisha kunako kambi hili ni mchungaji Enoch M. Sando ambaye amehakikisha kwamba anatoa mafundisho katika kambi hili. Lakini pia kwaya mbalimbali zimehudhuria hapa, kwaya ngeni ikiwa ni The Right Berets kutoka pale Dar es Salaam, na hao wamekuwa wakihudumu vizuri sana toka kambi la kwanza, na washiriki wengi wamekuwa wakivutiwa na uimbaji wao. Lakini sanjali na hao, kwaya kutoka kunako makundi ambayo yapo kwenye mtaa huu, fahamu kwamba mtaa wa Nyegezi ni kanisa pekee ndilo ambalo linaunda mtaa. Lakini pia moja ya tukio ambalo limefanyika hapa ni pamoja na uwekaji wakfu wa basi ambalo kanisa hili wamelinunua maalum kabisa kwa ajili ya matumizi ya kanisa. Nafahamu kwamba kwaya ya Nyegezi ni moja ya kwaya ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika uimbaji na kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huenda basi misho kabisa ya kambi hili tutegemee kuona kwaya Nyegezi ikisafiri kwenye makambi mbalimbali kwenda kutoa huduma. Na nasi siku ya leo tutaenda kuzungumza na kwaya ambao wanakwaya ambao wamealikwa hapa, wakiwemo baadhi ya wanakwaya kutoka Right Bearers, lakini pia tutazungumza na washiriki ni namna gani wamebarikiwa kunako kambi hili. Uko nami Amos Donald. Usisahau kusubscribe DTV Online, lakini pia usisahau kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ni follow on Instagram kwa jina la Amos Donald _TZ, Facebook Amos Donald, lakini pia nikusihi endelea kutizama Star Relation, vingi vinakujia.
Naitwa Hosea Chamame, ni mwimbaji wa kwaya ya The Right Bearers. Tupo katika kambi hili la Nyegezi. Katika kambi hili nimebarikiwa sana kwa sababu kambi limekuwa la kipekee sana kwa sababu limehusisha kwaya nyingi, vikundi vingi, lakini pia na waimbaji binafsi. Kambi limekuwa na uimbaji mwingi ambao umeleta furaha, umeleta farijiko, imewasaidia watu wengi kumuona Kristo. Na katika kambi hili tulikuwa tuna wahudumu wazuri, lakini pia kitu ambacho kikubwa kimenifariji na kunifurahisha sana na kunirejesha katika upendo wa Kristo ni mhutubu pia ambaye alikuwa anatoa masomo katika ubiri. Mhutubu mkuu amekuwa na mafundisho mazuri ambao moto wa kambi ulikuwa ukisema ishindanie imani katika nguvu ya Mungu, ishindanie imani katika nguvu ya Mungu.
Mimi ninaitwa Suzana Amos Magabe, ni mshiriki wa kanisa la Nyegezi. Tunamshukuru Mungu kwa kambi la 2022 kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kambi letu la kwanza la kuwa kanisa moja. Tunamshukuru Mungu kwa ufanisi. Mungu ametuwezesha kutenda mambo makuu kwa ulinzi wake. Tumepata ujumbe ambao utaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Tumepata wachungaji waliotufundisha, hivyo tunaamini kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kumtukuza Mungu kwa mambo tuliyoweza kujifunza katika kambi hili.
Kwa jina mimi naitwa Abel Ezekieli, ni mshiriki wa kanisa la Nyegezi. Kwa siku ya leo makambi haya tumefurahia sana kupokea kwanza basi kuliweka wakifu kwa ajili ya safari itakayoanza kutoka hapa Mwanza kwenda Dar es Salaam kupeleka kwaya. Na pia sisi kama kanisa tumefurahia, maana tumepata chombo cha kuweza kufanyia uinjilisti kwa wepesi, na kazi ya Mungu itakuwa nyepesi, maana tutakuwa tunapeleka watu wengi katika mahubiri na katika sehemu nyingi nyingi kupeleka injili. Na sisi kama kanisa la Nyegezi tunafurahi, maana tunahitaji kufanya kazi ya uinjilisti, kazi ya nyumba kwa nyumba, na mahubiri yetu kama jinsi ambavyo mnajua yanarushwa ya satellite na mahubiri mengine. Tutakuwa tunatumia hiyo gari kwa ajili ya kupeleka wainjilisti, kupeleka vitabu, lakini pia na wanakwaya pamoja na kanisa kwa ujumla.